Haya, karibu tena kupitia hapa Voice Kitaa TV tuweze kufahamishana taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kunifikia na nilizonazo zinamhusu Ally Niyonzima, kiungo ambaye ametajwa kwamba ameshakwisha kutua hapa jijini Dar es Salaam na Yanga ndiyo ambayo inatajwa ama imekuwa ikihusishwa sana kuweza kumsajili nyota huyo ama kuweza kuiwania nyota, kuweza kuiwania saini ya nyota huyo, huku ikitajwa pia kwamba upande wa pili na wenyewe wanahitaji saini ya Ally Niyonzima. Azungumzia upande wa Simba. Mambo yakoje? Basi nitakufahamisha hapa. Karibu sana uweze kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up kwa yeyote ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV na tayari ulishakwisha kusubscribe. Big up nitazitoa baadaye mwishoni kabisa kwa wale ambao wameweza kuweza kuyaandika maoni kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Sasa nilichonacho ni kuhusiana na swala zima la tetesi za usajili. Unafahamu dirisha kubwa la usajili litafunguliwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 na vilabu vitaanza kuweza kupambana na mchakato huo wa usajili, na inatajwa kwamba Kiraka Mnyarwanda Ally Niyonzima ambaye ametua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na Yanga, lakini anatajwa tayari ameshakwisha kuweza kuibukia upande wa pili ama upande wa pili ambao wanamtaka pia kiungo huyo Kiraka. Ni mchezaji ambaye amefanya vizuri akiwa na kikosi cha Rayon Sports ya pale nchini Rwanda kwa msimu huu, na ni miongoni mwa wachezaji ambao pia walikuwa wametajwa kwamba Yanga wanawawania ama ni wachezaji ambao wanatajwa kwamba Luc Eymael, kocha wa Yanga, alimpendekeza nyota huyo kuwepo kwenye ripoti yake ya nyota ambao anawahitaji na nyota ambao watasajiliwa na Yanga. Taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji huyo alifanya kikao cha saa kadhaa na Luc Eymael kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti, lakini pia Hersi Saidi pamoja wakiwa na GSM, lakini inatajwa kwamba dau la usajili ndiyo limekuwa kipengele kigumu sana kwa nyota huyo. Kwa mujibu wa gazeti la kimichezo la Mwanaspoti, amenukuliwa na kusema kwamba Niyonzima aliletwa na Yanga na alikuwepo jukwani hata katika siku ya mechi ya Simba na Yanga. Mazungumzo ambayo yalichukua karibu saa 5 yalishindwa kufikia mwisho kutokana na dau lake ambalo analitaka la dola 60,000 na mshahara usipungue dola 5,000, ambayo hiyo dola 5,000 ni zaidi ya shilingi milioni 10 kwa pesa ya Tanzania ukikonveti kutoka kwenye dola ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 10 na zaidi. Na ili aweze kuweza kusaini mkataba walishindwa kumpatia na kutaka kutoa chini ya hiyo, na kudokeza ama amedokeza mmoja wa kigogo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini baada ya kushindwa kufikia makubaliano hayo, Niyonzima aliachana na Yanga na kufanya uamuzi wa kuwatafuta viongozi wawili wa juu wa Simba ambao majina yao hayakutajwa pia, ili kuona kama wanaweza kuweza kumaliza dili lake, lakini walimweleza wazi kuwa hawana shida ya kiungo wa aina yake katika usajili wa msimu ujao, kwa maana baada ya huu msimu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Na habari zilizopo ni kwamba juzi katikati ya wiki baada ya mchezaji huyo dili lake kushindikana, Yanga ilipambana ili kuweza kuwashawishi Simba, lakini inaonekana mambo yameshindikana na anatarajiwa kuweza kurejea kwao nchini Rwanda. Huku kocha wa Yanga Luc Eymael alipoulizwa kuhusiana na mchezaji huyo alikiri kwamba anajua kuna mazungumzo ambayo yanaendelea baina yake na viongozi na hajajua yamefikia wapi, na kusema kwamba Niyonzima ni mmoja wa wachezaji wazuri ambao amekuwa akiwafuatilia aina yao ya uchezaji na anavutiwa naye, ingawa pia kwenye nafasi hiyo amependekeza majina kadhaa mengine. Kama hilo dili litashindikana, basi watu wengine wanaweza kuweza kusajiliwa. Luki anasema kuwa Katika mapendekezo yake anahitaji kiungo mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya kukaba na kushambulia, na hilo Niyonzima analiweza. Amzungumzia Ali Niyonzima. Kwa maana hiyo, kama atasajiliwa atakuwa ni moja ya usajili mzuri na wenye tija kulingana na upungufu ambao upo kwa hivi sasa ndani ya Yanga. Kocha anasema kwamba kwangu wala sina shaka na Ali Niyonzima, ni miongoni mwa wachezaji ambao nimewafuatilia na yupo katika orodha ya majina ambayo niliyatoa hapo awali, lakini kama ikitokea tutamkosa, maana yake tutakuwa na kazi ya kumtafuta mwingine aina yake. Ndivyo ambavyo aliweza kuweza kunukuliwa Luc Eymael, kocha mkuu wa Yanga. Lakini Ali Niyonzima yeye mwenyewe amekiri kuwepo jijini Dar es Salaam, na hii ni kwa chanzo cha gazeti la Mwanaspoti ambaye amenukuliwa ama walimnukuu na kusema kwamba sio swala la siri, ni kweli nilifika hapo na kufanya mazungumzo na Yanga, lakini hatukuelewana. Niliwapa nafasi kubwa kwa sababu wao walianza kunitafuta tangu nikiwa Oman, na ndio maana nikaja kufanya nao mazungumzo kwa ukaribu. Upande wa Simba nina marafiki wengi wanaocheza pale, nilizungumza nao kidogo, lakini haikuwa sana kama ilivyokuwa Yanga. Nimeondoka toka juzi, nipo Burundi sasa hivi. Ndugu yangu, hata dili la Simba halikufanikiwa. Ndivyo ambavyo ameweza kunukuliwa mchezaji huyo na kusisitiza kwamba yeye ni mchezaji huru kwa hivi sasa. Anasema kwamba kama ningekuwa nimesaini mngeshaona picha, mpaka muda huu sijasaini popote na tumeshindwana kwa mambo ya ndani na ofa nyingine. Kwa hiyo muda wowote ule utasikia nimesaini timu nyingine. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Ali Niyonzima, mchezaji huyo wa zamani ambaye amechezea vilabu tofauti tofauti ikiwemo Victory, lakini AS Kigali, Sofapaka, lakini Al-Bashir Sports Club pamoja na Rayon Sports Club. Na awali kiungo huyo fundi ambaye alikuwa akitajwa kuweza kujiunga na Yanga, lakini pia kiungo ambaye anaichezea klabu ya Yanga Haruna Niyonzima aliwahi kusema anamfahamu mchezaji huyo uwezo wake akicheza kama kiungo, lakini kuna baadhi ya mechi anachezeshwa kama beki wa kati au beki wa nyuma, au wakati mwingine anachezeshwa katikati au nyuma ya striker, na maeneo yote hayo amekuwa akifanya vizuri. Niyonzima ni mchezaji mzuri, kwani akiwa kama kiungo huwa anakaba na kuanzisha mashambulizi kwa kupiga pasi za maana kwa washambuliaji, lakini muda ambao akipangwa kama beki wa kati huonyesha uwezo mwingine wa kukaba kwa kuweza kuwazuia mastriker wasumbufu kutoka timu pinzani. Ndivyo ambavyo aliweza kuweza kunukuliwa Fabregas, namzungumzia Haruna Niyonzima, huku vigogo wa Yanga pia wakiwa wakikwepa kuweza kuzungumzia kuhusiana na hilo, lakini Niyonzima anatajwa kwamba alikuwepo hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuona kama dili lingeweza kuweza kukamilika, lakini mambo yamekwenda tofauti. Pengine kama wataendelea kuweza kumshawishi huenda anaweza kuweza kurejea tena, ama wanaweza kuweza kuketi meza ya mazungumzo na wakaweza kuelewana vizuri, na yeye akapewa nafasi ya kuweza kuitumikia Yanga ambayo inatajwa ama wachezaji wengi wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani, na hiyo yote ni kufuatia kutokufanya vizuri kwa msimu huu ambao wanaelekea kuweza kumalizika. Hivyo Yanga wanatamani sana kuweza kupambania msimu ujao ama kuweza kufanya vizuri kwa msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa ili kuweza kufanya vizuri, miongoni mwa kile ambacho kocha amekizungumza mara nyingi, anasema kwamba kikosi chake kidogo kama kuna tatizo, hivyo anahitaji kuweza kufanya marekebisho, na ndipo ambapo wanaweza kuweza kupambana ama wanaweza kuweza kufanya jambo kwa uzuri zaidi. Big up kwa Maneno Mfaume, lakini pia big up kwa Nicholas Moses Chocho, lakini pia big up kwa Musa Mbiu anasema jitahidini sana msimu ujao jamani, anazungumzia kuhusiana na Yanga, lakini pia big up kwa Hatibu Mwalimu anasema kwamba Yanga kwanza mtu baadaye, walikuwa wangapi awe huyo mtu wakuja. Lakini big up kwa Sebastian Mavere anasema kwamba huyo kijana anadhani viongozi wa Yanga wajinga kama alivyo yeye, mpigeni faini ya milioni kadhaa hivi, hakuna kuvunja mkataba. Lakini pia big up sana kwa mwanangu Petro Mwalongo, na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, na wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuiacha pia maoni yako, na nitapitia na kuweza kupa big up kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Lakini kwa muda huu na kukumbusha uweze kujiunga kwa ku subscribe. Tarehe 1 mwezi wa 8 dirisha la usajili litafunguliwa rasmi.
Wape salamu.